Hatuzingatii maadili. Nitaeleza hapo mbele kwamba si kweli hilo. Pili, waraka huu unaonyesha kwamba shule zetu hazijali usalama na afya ya wanafunzi. This is very serious accusation. Ni tuhuma nzito mno kutuhumiwa shule zetu, na tukinyamaza maana yake silence means consent. Kunyamaza maana yake tumekubaliana na haya. Pia kwamba kuanzishwa mabweni, tunaanzisha huduma za bweni bila kufuata taratibu rasmi za uanzishaji wa mabweni. Waraka unatoa connotation hiyo, na kama hili ni kweli, basi hii ni failure ya wizara yenyewe, sio failure yetu sisi. Kama kuna watu unaowasimamia, wewe ndio regulator, wakaanzisha taratibu nje ya utaratibu na wakaachwa kwa miaka kadhaa, unakiri kwamba wewe utekeleze vizuri majukumu yako kama msimamizi. Ingawa hili si kweli, hakuna shule yetu iliyoanzisha huduma za bweni, iwe ni ile ya moja kwa moja au mabweni yale ya makambi ya elimu, bila kufuata taratibu. Tunapewa vibali kama kawaida. Waraka unasema tunapokea watoto wenye umri mdogo, darasa la awali mpaka darasa la 4 tunaweka kwenye mabweni. Sasa wizara huko nyuma haijawahi kusema, ilipokuwa tunaomba sisi kuwa na mabweni, haijawahi kusema umri wa watoto kukaa bweni ni huu. Mimi sikumbuki, sijui wenzangu kama mna hilo. Yaani linakuja suala kati kati, umeshawekeza mabweni, miundombinu ya mabweni, umewekeza mpaka na watakaohudumia mabweni, alafu unaambiwa ghafla usimame. Athari za kiuchumi, watu watakaokosa ajira haziangaliwi. Na hili limepitishwa bila kuzingatia ushirikishwaji wa wadau. Wadau hapo sio sisi, sisi kama wamiliki wa shule unaweza ukasema hawa wanajitetea, lakini wazazi wameshirikishwa, walezi wameshirikishwa, ha? Wamiliki wa shule wameshirikishwa. Kuna taasisi moja siku ya marumbano ya hoja ile ya haki elimu ilidai kutoa takwimu ambazo zinaonyesha unyanyasaji unafanyika kwenye shule hizi. Kwa kweli tukiwa serious kama TAMONGSCO, wale mabwana inatakiwa tuje tuwapeleke mahakamani. Utafiti gani huo? Sample yao, wote tumesomea mambo ya research. Sample yao ilikuwa ni nini? Determinants zake za hiyo utafiti ni nini? Then objective ya hiyo research ilikuwa nini? Hao wakiachwa kuwa ndio wasemaji wa sekta ya elimu watatuharibia. Viongozi wataangalia uzuri zaidi nini cha kufanya kwenye hilo. Kwa kweli mimi niliudhika, nilikuwa naangalia kwenye TV mtu anatamba ana utafiti, hata alipoambiwa leta utafiti wako akawa hana huo utafiti wenyewe. Waraka huu ni mfano mzuri unaoonyesha kanuni inayosema sheria yoyote inayotungwa bila kuzingatia maslahi mapana ya jamii, sheria hiyo it is null and void. Taratibu za utungaji wa sheria, sisi wengine tumesoma government laws and regulations. Huwezi kukaa unatunga sheria hata kama ni by law, huhusishi wadau. Unatoa, ndio maana utaona sheria zote mwisho wanapeleka kwa wadau, mtoe maoni yenu, halafu ndio itoke sheria. Na secular za wizara ni sehemu ya sheria. Wizara yetu inatoa secular bila kuzingatia wadau wanasemaje, na sababu nitaieleza hapo mbele. Very serious. Tumesema mno, haijasikilizwa, na hizi nyaraka au huu waraka ni mfano mzuri wa namna wizara inatoa maamuzi bila kushirikisha wadau. Tunadaiwa kwamba watoto wakikaa boarding kuna mnyima mtoto fursa za kushikamana na familia na jamii zao, lakini pia kukosa mapenzi na ya wazazi na walezi na jamii zao na kushindwa kuwa sehemu ya jamii husika. Mimi naweza nikasema these are just conjectures, ni dhana tu.
Hakuna uhalisia katika hili. Sisi wengine wa umri wetu sisi kama wako umri wangu hapa, tumesoma kwenye shule nje ya maeneo ya vijiji vyetu miaka zaidi ya 20. And we never lost love and respect and attachment to our family. Hatujapoteza ushirikiano na mapenzi na familia zetu. Hili kama linatokea sasa ni jipya, na wizara ijiulize linatokeaje? Kwa nini nasema hivi? Hii waraka haujasema mtoto wa darasa la 5 kwenda juu akikaa boarding ndio atakuwa na mapenzi na baba na wazazi na familia yao. Hawa wa chini hawezi kuwa na mapenzi. Halafu mtoto huyu analipiwa ada na mzazi au na mlezi, ananunuliwa nguo za shule na mzazi au mlezi. Akiwa boarding anatembelewa kila mwisho wa mwezi mara moja kwa mujibu wa taratibu zetu, na huduma zake zote anapewa na mzazi, na akiletwa shuleni analetwa na mzazi. Kama mzazi ana gari anamleta na gari yake, au kama ni utaratibu wa shule zetu nyingine wanakusanywa wote, wanalipiwa nauli, wanaleta. Mtoto huyu atakujaje kukosa mapenzi kwa mzazi na mlezi huyo aliyemhudumia hivyo? Hapa sababu sio hizo. Hapa kuna kitu kinatafutwa kuhusu shule zetu. Dada pale amenisaidia kusoma ile paragraph ya pili inayozungumza maendeleo ya kweli ya nchi yoyote kiasi kikubwa hutegemea ubora wa elimu, na hivyo ikaenda kuzungumzia ubora wa elimu na ubora wa elimu. Shule zetu zinazidi shule za serikali kwa ubora wa elimu kwa miaka mingi tu, na hiyo sio siri. Mpaka mwaka jana kwenye kikao na waziri cha wadau pale Dodoma, Uchaguzi House, ilitolewa hoja kwamba iondolewe habari ya kutoa top 10 school, shule zilizofanya vizuri zaidi bora kitaifa 10 na nyingine iondolewe. Sababu iliyotolewa, shule zinatumia hiyo kama kielelezo cha kuvutia wazazi na walezi wapeleke watoto kwenye shule hizo. Wanaandika mpaka kwenye mabango barabarani, shule ya kwanza kitaifa. Well and good, kama hiyo inaonekana wanatumia vibaya huo upangaji wa matokeo, shule ya kwanza, ya pili, ya ngapi, ilikuwa ni kufuta jambo hilo au ni kutoa agizo kwamba shule ikiwa ni ya kwanza au ya pili isiandike kwenye bango la shule? Mimi nadhani solution ilikuwa ni kusema msiandike hii nafasi ya masomo kwenye bango la shule, muandike kwenye joining instruction au kwenye tangazo la shule. Sasa hivi wamewanyima wazazi na walezi nafasi ya kuamua shule gani wapeleke. Yaani sasa shule zote ziko level hii. Mbona hospitali mnatuambia ziko za daraja hii? Mbona usafiri kwenye train kuna first class, second class na third class? Kwenye ndege kuna economy na mbona madaraja yapo kwingine? Kwa nini kwenye shule kusiwe na madaraja? Ni kuficha aibu ya shule ambazo zinaonekana zinafanya vizuri zisijulikane. Na hili la mabweni linakuja, wanasema the last straw that broke the donkey's back, ni bua la mwisho linalovunja shule zetu, na sababu nitaitoa hapa. Mtazamo wa wizara uliopelekezea waraka huu unatokana na taarifa ambazo wizara yenyewe imesema za wadhibiti ubora wa shule na ufuatiliaji unaofanywa na wizara kwa ujumla umeonyesha kwamba shule nyingi zimetoa kipaumbele katika kufanya wanafunzi kupata ufaulu mzuri na mitihani ya mwisho, lakini juhudi hafifu kujenga maadili ya wanafunzi. Hii ni dhana potofu kabisa. Kama zipo shule ambazo zimezembea kwenye maadili, sisi pia tuko mstari wa mbele kuhimiza serikali iweke utaratibu mzuri wa shule zizingatie malezi na maadili bora. Elimu bila maadili haina maana. Lakini dhana hii imejengwa dhidi ya shule zetu.
Kwa sababu shule zenye mabweni hayo yanayozungumzwa kwenye waraka ni zipi? Za serikali? Ni za kweli. Sasa hii dhana imejengwa kwenye shule zetu, lakini taarifa hizo hazionyeshi takwimu. Hakuna takwimu kwamba ni shule ngapi zilifanyiwa utafiti huo na ikaonekana matokeo ndio hayo. Hakuna. Hakuna research, ni dhana tu. Na wanatuambia no research, no right to speak. Sasa wizara inayoongoza wataalamu itatoaje maamuzi bila kutuonyesha sisi wadau kwamba tulifanya utafiti kwenye shule labda idadi yao sample shule 100 za binafsi. Katika shule hizo 100 za binafsi matokeo yalikuwa haya. Shule A ilikuwa hivi, shule B ilikuwa hivi. Then ndio unakuja kutuambia shule hizi hazizingatii maadili. Kutuletea tu maneno ya jumla yanaonyesha kuna dhamiri si nzuri kuhusu shule zetu. Kibaya zaidi, miongoni mwa shule zinazotajwa kama alivyosema ndugu yangu pale ni shule za kidini. Yaani shule za kanisa, za makanisa za Kiislamu ambazo msingi wake wenyewe ni maadili, zimejumuishwa katika waraka huu. Yaani maaskofu wetu, mashehe wetu, masista, mapadri, maustadhi, they are doing nothing. Serikali inatuambia hivi. Ni moja ya waraka mbaya kabisa kutolewa na wizara. Hizi shule zenyewe zimeanzishwa, malengo yake ni hayo, kulea watoto kimaadili. Na ziko nyingi tu, shule za kanisa nchini hapa ni nyingi, shule za Uislamu ni nyingi, na zenyewe umezipa blanket ruling, hazizingatii maadili. Hilo swala la watoto wawe nyumbani, nilikuwa nasikiliza kipindi fulani kwenye TV. Research zinaonyesha watoto wengi waliofanyiwa unyanyasaji kijinsia wamefanyiwa ukatili huo na watu wao wa karibu, tena majumbani. Baba mdogo, baba wa kambo, mkaka wa kazi, mdada wa kazi, houseboy, sijui watu gani. Ukatili asilimia kubwa unafanyika nyumbani, sio shuleni. Naungana mkono na yule mjumbe aliyesema shule ndio mahala salama zaidi kwa mtoto hapa nchini kuliko majumba mengine. Sasa hivi sio majumba yote. Tunawatoa kule tunawaleta mtaani, kuanzia shuleni mpaka akafika nyumbani, mpaka akafika shuleni, unamhatarisha kiasi gani? Hatari ya kwanza kwenye daladala kama ni mjini, ukimpa bodaboda hatari ya usalama wake, vitoto vinapinduka vinakufa. Yote hayakuzingatiwa, inaambiwa kwamba hizi shule zitahatarisha maadili. Halafu tunaambiwa kwamba hatufundishi moyo wa kufanya kazi kwenye shule zetu. Kazi leo ni relative term. Katika zama za leo kazi ni relative. Kama kazi itakusudiwa kulima na kuchunga mifugo, shule zetu kweli haziwezi, maana shule nyingi ziko mjini. Hii Shaban Robert hapa ilivyo, unategemea watafunga ng'ombe hapa? Watalima hapa? Kama kazi iliyokuwepo kwenye vichwa vya waandika waraka ni hizo, kweli hatuna kazi. Lakini kazi leo ziko kisayansi. Shule zetu zinafundisha watoto elimu ya nini hii hii nini? Tehama. Tukiwafundisha tehama nayo wanatuambia tuwafundishi kazi. Kweli? Halafu huwezi kuyapata yote, kwamba mtoto akiwa shuleni wakati huo huo awe na attachment na wazazi na mjomba na babu na bibi. Huwezi. Waingereza wanasema you cannot eat your cake and have it. Huwezi kula keki na ukabaki nayo kama unaila ile tu. Tunapopeleka watoto shule tujue hawatakuwa na wazazi, na wanaopeleka watoto shule ni wazazi na walezi. Kuna mzazi aliyelazimishwa mtoto wake kwenda shule jamani? Ni hiari wanawaleta. Kama kuna kazi zinatakiwa zifundishwe, turudi kama tulivyozungumza Dodoma na Mheshimiwa Waziri, mitaala irekebishwe basi, hizo kazi ziwekwe kwenye mitaala ili shule zetu ziambiwe zitekeleze. Lakini leo kutuambia shule zetu hazifundishi watoto kazi ni kutuonea.
Kuna shule zinafundisha ususi, kuna shule zinafundisha upishi, shule za kanisa ziko vocational zinafundisha mpaka na useremala. Wewe unasema hawafundishi kazi. Wewe kazi labda imekaa ni ile ya kulima na kuchunga ng'ombe. It's not okay. Waheshimiwa wajumbe, waraka huu kiujumla umekosa uadilifu na usawa kwa shule zisizo za serikali. Mwaka 2014 tulishiriki kwenye ile elimu shirikishi, public private partnership. Sera hii ilisema serikali na wamiliki ni wadau katika utoaji wa elimu kwenye sekta ya elimu. Maamuzi kama haya hayaakisi sera hiyo. Hayo ni maamuzi ya upande mmoja katika ushirika, anaamua yani kuwatolea maamuzi upande mwingine, hata kama upande wa huo utaathirika namna gani. Angalia maneno haya ni mazito sana kwenye waraka, yanasema hivi: moja ya mikakati inayofanywa na shule hizo, shule zenu, ni kuongeza ufaulu ili kupitia uanzishwaji wa huduma za bweni hasa kwa madarasa ya mitihani na madarasa mengine kwa ujumla. Kwa hiyo hapa ukisoma ndio hivyo unajua kilicholengwa hapa, hizi shule zisifaulishe watoto sana. Sijui mko pamoja jamani? Hicho ndicho kilikolengwa. Mengine yote ni sababu tu. Sababu kama ile ya mbwa mwitu. Tunaambiwa mbwa mwitu alimuona mtoto wa kondoo yuko chini ya maji, maji yanaporomoka, mtoto wa kondoo yuko kule chini. Mbwa mwitu akamwambia, we mbona unachafua maji yangu? Mtoto wa kondoo akamwambia, bwana mkubwa, haya maji yanatoka huko uliko ndio yanakuja huku niliko mimi, sana yachafuaje? Akamwambia, kwa nini ulinitukana mwaka jana? No. Katoto kakamwambia, mimi hata miezi 6 sina. Sasa mwaka jana unatoka wapi? Akamwambia, basi kama sio wewe ni baba yako. Ili amle tu yule mtoto wa nguruwe, mtoto wa mbwa mwitu, mtoto wa kondoo. Yaani mbwa mwitu amle mtoto wa kondoo. Ni sababu tu. Haya maneno yanafichua what is behind the move, kwamba shule zenu zinafaulisha mno, sasa tunawafunga break. Lakini haya maneno ni kutokana na kosa kubwa lifuatalo, na ndio nitamalizia mazungumzo yao. Sheria ya elimu inasema hivi: lazima kuwe na baraza la ushauri la elimu. Hii ni sheria ya elimu, Article 6, sub article 1, 2, 3 and 4. Mwenyekiti wangu namshukuru sana, alinikumbusha kunipa rejea hii mapema asubuhi. Inasema hivyo Article 6(1) ya sheria ya elimu ya nchi yetu. The minister, yani Minister for Education, shall by an order published in the Gazette establish an Education Advisory Council which shall consist of such number of persons as he shall define. Yani Mheshimiwa Waziri wa Elimu atalazimika. Neno shall katika lugha ya kisheria ni tofauti na will. Kwenye lugha ya Kiingereza shall na will. Shall means command. Waziri anaamuriwa kwa kutoa tangazo kwenye gazeti la serikali aunde baraza la ushauri la elimu ambalo litakuwa na wajumbe ambao yeye ataamua. Maamuzi ndio kaachiwa, lakini hiari ya kuunda baraza la elimu litakalosimamia masuala ya elimu, kushauri wizara, mambo kama haya ya sekula gani zitoke, hana hiari waziri wa elimu. The minister, kifungu cha pili, may, sasa hapo ana hiari hapo, may on making the order referred to in subsection 1 establish such committees of the advisory council. Waziri kwa kutumia kifungu cha kwanza ataunda kamati za baraza la ushauri la elimu in respect of such areas or aspects of national education, kuhusu maeneo ya mfumo wa elimu ya taifa or field of learning, au hata kuhusu yani ule uwanja wa elimu, labda elimu ya kati, elimu ya msingi, elimu ya juu, elimu ya vyuo vikuu, kuwe na wajumbe wawakilishi namna hiyo. Sasa tumekuwa tunazungumza kuhusu hili sasa hivi ni muongo wa tatu, the third decade. Waziri wa elimu anaingia huyu anatoka, anaingia huyu anatoka, hakuna baraza la elimu. Nyaraka kama hizi haziwezi kukoma pale ambapo hakuna baraza la ushauri la elimu. Angalia jana Mheshimiwa Waziri anaenda kuletewa washauri eti wanaitwa ndio TAMONGSCO ambao hawapo popote. Kwa nini kuna tatizo hilo? Kwa sababu hakuunda baraza la elimu. Badala yake wanatumika wadhibiti ubora kama baraza la elimu. Sasa ndio wanaishauri wizara, na wadhibiti wa bora ni wadhibiti ubora wa serikali. Kwa hiyo wana conflict of interest, wakija kukagua shule zetu wako biased tayari. Shule yako ukikuta hata mtoto mmoja tukasimama hana dawati unaweza ukafungiwa. Nenda shule za serikali, darasa moja la wanafunzi 200 waliokaa ni watatu, wengine wamesimama, shule inaendelea. Sasa umefika wakati katika maazimio yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiambie wizara tunataka kuona baraza la ushauri la elimu. Waziri atekeleze sheria, kwa sababu hivi inavyokwenda wizara yenyewe inavunja sheria, lakini inakuja kututolea nyaraka ambazo na zenyewe pia zinavunja sheria, kwa sababu kama wanaokushauri hawapo kisheria, sasa wewe ushauri wako utakuwaje kisheria? Na tunashauri wajumbe wa baraza hili kwa upande wa sekta binafsi, yani maafisa wa wizara kama wenyewe wanavyosema, waziri ataamua, lakini tunashauri TAMONGSCO iwe na wajumbe mle ndani, BASUTA iwe na wajumbe mle ndani, CCT yani ile Christian Social Services Commission, tume ya utoaji huduma wa makanisa nchini, ambayo wako TEC wako pale, CCT wako pale, PCT wako pale, kuwe na wajumbe humo. Unaona haya, papie nao wawepo. Hatugombei fito, tunajenga nyumba moja, hatugombei fito. Tapie nao wawepo. Kuna wapya waliokuja TAWONGSCO sijui wawepo. Chama cha walimu hao kina ndugu yangu Mapuda pale wawepo. Asasi za kiraia zile zinazoshughulika na mambo ya elimu nayo wawepo. Lakini hatumshauri waziri, sisi tunatoa tu mapendekezo. Yeye sheria imempa uhuru wa kuchagua nini cha kufanya. Mwisho kabisa, ndugu wajumbe, napenda kupongeza uongozi wa TAMONGSCO chini ya mwenyekiti wetu Mr. Luvanda kuitisha mkutano huu muhimu ambao sio tu unajadili hatima ya shule zetu, lakini pia ni hatima ya TAMONGSCO. Kama watakuwepo matapeli huko pembeni wanatokea wanachukua nafasi ya mwenyekiti kwamba wao ndio mwenyekiti wa TAMONGSCO, huu mkutano ukomeshe mambo hayo mwenyekiti. Yaani kuanzia hapa asisikike tena mtu mwingine wa kushika nafasi yako. Na sisi kama wewe hutosema, sisi sasa tutasema. Inawezekana wewe mwenyewe binafsi hausemi, na sisi tumekuwa wanyonge, hatumsemei mwenyekiti. Watu wanakaa kwenye nafasi yake. Mimi nilisema Dodoma, nilimwambia Mheshimiwa Waziri, huyu jamaa kaja kwa na akawasilisha andiko limeandikwa TAMONGSCO na likapokelewa na wizara. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, on what ground mwenyekiti yule pale? Akasema basi haya tutayasawazisha. Sasa naona hayajasawazishwa, kwa hiyo tutayavalia njuga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.